Vipi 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 mwanazulia jekundu popote ulipo au red carpet kutoka hapa Washington DC. Basi ni wiki nyingine ambapo tunakuja na story moto moto za utumbuizaji, iwe ni filamu, televisheni au mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Basi jina langu Harrison Kamau, nikikwambia usiondoke pale tunapoangalia ni yapi yanayochapa vyombo vya habari kwenye utumbuizaji. Basi utakubaliana nami kwamba mambo yamechukua mrengo wa kimataifa na tasnia ya filamu barani Afrika haijabaki nyuma. Wakenya wawili tayari wameshafaulu kuingia kwenye jopo ambalo linachagua ama kukagua ubora wa filamu. Namzungumzia Toni Kamau na Wanjiru Njendu kutoka nchini humo ambao wamepata fursa ya kujiunga na taasisi ya kukuza filamu ulimwenguni ya Motion Pictures Academy na wanatarajia kutumia ujuzi huo kuboresha sekta hiyo barani Afrika. Basi Hubbah Abdi akiwa Nairobi anayo maelezo zaidi.
Watutume barua watuelezee vile itakuwa, because right now I don't know. Sijui.
Toni Kamau, mtengenezaji wa filamu nchini Kenya, alikuwa na ndoto ya kuinua sanaa na vipaji vya Waafrika kupitia uzalishaji wa filamu. Juhudi zake sasa zimetambulika baada ya kuteuliwa kujiunga na taasisi kubwa sana ya filamu ulimwenguni ya Motion Pictures Academy inayoshirikiana na Oscars.
Because we're only 6 Kenyans who are members of the academy. So this feels like a huge responsibility, to represent Kenya, because, you're always an ambassador.
Tuko Wakenya 6 ambao ni wanachama wa Academy, na ninahisi kuwa na jukumu kubwa sana kuwakilisha taifa la Kenya kwa sababu unakuwa kama balozi, na wakati unapokuwa katika hafla za kimataifa nje ya nchi, nafahamu kuwa siko pale kujiwakilisha, kwani kutakuwa na maswali kama vile wewe ni mwanafilamu wa Kenya, kwa hiyo nahisi furaha na nitafanya vyema.
Whenever I'm in festivals outside of the country, I know that I'm not there just talking for myself. I know that to a certain degree, people are like, oh, okay, so you're a Kenyan filmmaker. How are Kenyan filmmakers? So I think it's exciting. And
Toni, ambaye anajivunia kuelekeza filamu mashuhuri kama vile The Softie inayoangazia maisha ya mwanaharakati Boniface Mwangi, amelazimika kung'ang'ana sana ili aweze kutambulika katika sekta hii inayotawaliwa na wanaume.
This is an industry that is globally dominated by men.
Hii ni sekta ambayo mara nyingi wanaume wametawala na pia sekta ambayo imetawala wazungu.
And it's globally dominated by white men, to be honest. So as a female African filmmaker working on the continent, you are a minority in so many ways, shapes, sizes, and maybe sometimes people won't take you seriously because just this young woman.
Na kama mwanafilamu na mwanamke kutoka bara la Afrika kufanya kazi katika taasisi ya ulimwengu, mara nyingi utakuta sio rahisi watu kuamini kazi yako kwa sababu wewe ni mwanamke, lakini ni jambo ambalo nimelikumbatia, kwani kama kijana na pia mwanamke nadhani nina nafasi.
But it's something that I have.
Wanjiru Njendu, ambaye ameelekeza filamu fupi ya Box, ameteuliwa pia miongoni mwa magwiji wengine wa kutengeneza filamu na kujiunga na taasisi ya Motion Pictures Academy. Anasema hii ni dhihirisho kamili la jitihada zake na wanafilamu wengine barani Afrika kuinua na kuimarisha nafasi zao katika sanaa na jamii ya Kiafrika kwa ujumla.
It means that the Academy is recognizing they are very, very strong voices coming out of Africa.
Hii inamaanisha kuwa wanatambua wanafilamu waliobobea barani Afrika, kwani wengi waliochaguliwa mwaka huu wametoka Afrika, kama vile mataifa ya Nigeria, Zimbabwe, Afrika Kusini, Kenya, na tulipigania simu kueleza furaha yetu, na kazi yetu imetambulika, kwani wameona tunachangia katika sekta hii, ni sauti zetu zinahitajika.
This class had the largest number of Africans, Akin Omotoso, Genevieve Nnaji, Toni Kamau, Violet Kinuthia, Zimbabwe. There were so many of us that lobbied and called, pick up the volume. Oh my goodness,
Wanjiru anahoji kuwa wanafilamu wa Afrika ni sharti wawe wabunifu zaidi na kutengeneza filamu ambazo zina uwezo wa kuinua kazi zao.
While you can be passionate as an artist, you have to remember on a studio side, their goal is to make money.
Ikiwa utakuwa msanii mwenye hamu kubwa, lazima ukumbuke kwa upande wa studio, lengo lao ni kupata pesa.
Your film has to be able to make money for them, whether it's in the theater, whether it's on streaming.
Filamu yako lazima iwe na uwezo wa kupata pesa kwao, ikiwa katika sinema au mitandao.
If you remember that it's a film business, even as you approach your art, it becomes a lot easier.
Kama utakumbuka kwamba hii ni biashara ya filamu, hata ukiwa unatengeneza filamu zako, kazi yako itakuwa rahisi.
You have to remember it's a collaborative business.
Lazima ukumbuke ni biashara ya mashirikiano, na kwa bahati mbaya, kila mtu ana usemo kuhusu kazi zako.
Everybody has a say, unfortunately, in your artwork. You have to be able
Taasisi ya Motion Pictures Academy iliyo na wanachama zaidi ya 9,000 kutoka mabara yote ulimwenguni inanuia kubadilisha mtazamo huu wa kuwahusisha watengenezaji wa filamu wa rangi zote ulimwenguni. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani sana Hubbah Abdi kwa ripoti nzuri hiyo kutoka Nairobi, tukitumai kwamba tasnia ya filamu barani humo itajipata kwenye ngazi za kimataifa. Na sasa kwanza tupate habari ambazo zimekuwa zikichapa vyombo vya habari na pia mitandao ya kijamii kuhusiana na tasnia kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu.
Utakubaliana na mimi kwamba albamu nyingi za Ludacris ni zenye maneno yasiyofaa kusikilizwa na watoto, lakini sasa mwanamuziki huyo ameamua kutengeneza nyimbo ambazo watoto pia wanaweza kufurahia kupitia kwa Kid Nation. Kid Nation inawafunza watoto kuhusu masuala ya kijamii, kwa mfano wimbo wa Get Along uliotengenezwa wakati wa maandamano kufuatia kifo cha George Floyd akiwa mikononi mwa polisi mjini Minneapolis, pamoja na ule wa Stay Clean unaoangazia ulimwengu unaokabiliana na janga la corona. Wakati akizungumza na shirika la habari la AP, Ludacris amesema filamu ya F9 chini ya mwavuli wa Fast and Furious itazinduliwa mwaka ujao, kwa kuwa sasa hivi kumbi za filamu zimefungwa kote ulimwenguni kutokana na janga la corona. Uzinduzi wake ulikuwa ufanyike Mei mwaka huu, lakini ukasogezwa hadi Aprili mwaka ujao. Ludacris anasema kuwa movie hiyo ya Fast 9 imekamilika na kilichobaki ni kuitazamia mwaka ujao pale itakapozinduliwa. Jaji anayesikiliza kesi dhidi ya director na mcheza filamu Cuba Gooding mjini New York kutokana na shutuma za kudhulumu wanawake kadhaa kingono amesema kuwa itaendelea kusikilizwa tena mwezi ujao kabla ya kusitishwa kwa muda kutokana na janga la COVID-19. Kwenye mkutano na wahusika kwa njia ya video, Jaji Curtis Faber ameamuru nyota huyo mshindi wa Oscar kujifikisha mahakamani Agosti 11. Gooding mwenye umri wa miaka 52 amekanusha mashtaka ya kuwanyanyasa kingono wanawake watatu kwenye vilabu vya usiku katika kitongoji cha Manhattan kati ya mwaka wa 2018 na 2019. Mmoja wa wanawake hao anadai kuchunwa na Gooding kwenye sehemu za makalio huku mwingine akidai kuguzwa matiti. Mawakili wa Gooding wamepewa hadi Julai 31 kuwasilisha majina ya mashahidi pamoja na ushahidi mwingine kwa waongoza mashtaka, kulingana na Jaji Faber. Mmoja wa wakili wake kwa jina Mark Heller ametaja kesi hiyo kama inayotumia fedha ya walipa kodi bila maana. Meya wa mji wa New York Andrew Cuomo wiki hii amezindua kampeni kwa jina Mask Up America inayohimiza Wamarekani wote kuvaa barakoa kila wanapokuwa mbele ya umma kama njia ya kusitisha maambukizi ya virusi vya corona. Kampeni hiyo itahusisha wacheza filamu pamoja na wasanii wengine mashuhuri kufanya matangazo kwa njia ya televisheni, na miongoni mwao ni Morgan Freeman na Jeffrey Wright. Wengine ni Robert De Niro, Kaitlyn Dever na Jamie Foxx miongoni mwa wengine wengi. Na mcheza filamu Kate Del Castillo yuko tayari kujitosa kwenye season ya 3 ya La Reina del Sur. Movie hiyo imetengenezwa kutokana na kitabu cha mwandishi kutoka Uhispania Arturo Perez Reverte. Wacheza filamu Isabella Sierra, Humberto Zurita na Lincoln Palomeque pia watarejea kwenye season hiyo mpya iliyopangwa kwenda hewani mwaka ujao, japo tarehe kamili haijatangazwa kutokana na janga la virusi vya corona linaloendelea kushuhudiwa ulimwenguni. Show hiyo inaangazia msichana mmoja kutoka Mexico ambaye mwishowe anakuwa mlanguzi mkuu wa dawa za kulevya nchini Uhispania kwa jina Teresa Mendoza, nafasi iliyochezwa na Del Castillo na iliyochezwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 2011. Mwaka wa 2017 Del Castillo alishtaki serikali ya Mexico mbele ya tume ya haki za binadamu ya Marekani kutokana na alivyochukuliwa wakati akihitajika kwenye kesi ya mlanguzi sugu wa dawa za kulevya kutoka Mexico El Chapo, ambaye sasa amefungwa jela hapa Marekani. Mwaka huu alikuwa na mpango wa kuzunguka kote ulimwenguni kwenye tour ya albamu yake mpya kabisa, lakini janga la corona nalo likaingia tu wakati akiwa anajiandaa kuanza show hiyo. Sasa amebaki nyumbani akifanya kutumbuiza watu kupitia mitandao ya kijamii.
I was about to go on tour and we were getting ready for the release, and a few days we just realized it's not going to happen.
Tulikuwa tumepanga kuanza tour yetu wakati tukizindua nyimbo kadhaa. Ilifikia mahali tukagundua kuwa hilo lisingewezekana.
We were going to launch the album here in South Africa, Mozambique, also.
Tulikuwa tuanze hapa Afrika Kusini, Zimbabwe na kisha barani Ulaya, hasa Ufaransa ambako tunafanya show mara nyingi.
Albamu yake mpya hiyo ni kuhusiana na mapenzi na inaitwa Imini, ikizungumzia kupoteza mapenzi au hata kupata mapenzi.
My music is definitely music about the human heart condition.
Nafikiri muziki wangu unaangazia masuala ya hisia za binadamu. Nafikiri muziki wangu unajaribu kutafuta maana kwenye maisha, hasa magumu kwa kutafuta mapenzi, furaha pamoja na uhuru.
I think my music is very much about making sense of this difficult life, and it's about evolving.
Naamini watu wengi wanaelewa masuala haya.
Basi kama nilivyokueleza, tangu kutokea kwa janga hili la corona, Bongeziwe anasema kwamba amebaki nyumbani akifanya show zake kwenye mitandao ya kijamii na vile vile kufanya mahojiano. Anasema kuwa ni wakati mwafaka ambao umempa nafasi ya kuangalia upya na kuwa na mtazamo mpya kabisa kuhusiana na maisha.
I really have a big appreciation of life, of live music, and about being a musician, which maybe I didn't really necessarily have before the lockdown.
Nimekuja kufahamu na kushukuru sana katika maisha na pia kuwa mwanamuziki, mambo ambayo labda sikuchukulia kwa makini kabla ya janga hili kutokea. Sasa hivi natamani kuwa kwenye jukwaa nikitumbuiza.
And I miss performing, so I'm definitely going to look at live shows with a lot more appreciation.
Nafikiria kuanzia sasa nitakuwa na mtazamo tofauti wa show za moja kwa moja.
Katika siku za karibuni, ulimwengu umeshuhudia maandamano makali yanayotetea ama kupinga ubaguzi wa rangi chini ya vuguvugu la Black Lives Matter. Suala hilo limepelekea wasanii kuchora maandishi makubwa kwenye barabara kadhaa za miji mikuu hasa hapa Marekani yenye maandishi ya Black Lives Matter. Watu wa kitongoji cha Harlem huko New York hawajabaki nyuma, kama anavyotuelezea mwenzetu Aida Isa.
Licha ya joto kali wakati huu wa msimu wa joto, kazi ya kuandika maandishi hayo kwenye kitongoji cha Harlem haijasimama.
Nilitaka kumwonyesha mwanangu namna ya kujihusisha kwenye masuala yenye umuhimu maishani.
Emerson mwenye umri wa miaka 18 ndiye mchoraji mwenye umri mdogo zaidi miongoni mwa wachoraji hapo Harlem. Anatazama namna mama yake Kesley Harrow pamoja na wanaharakati wengine wanavyopaka rangi kwenye barabara kwa maandishi makubwa ya Black Lives Matter.
It represents the past.
Hatua hii inaashiria historia yetu, hali ya sasa pamoja na siku zijazo. Inaonyesha mitazamo yote miwili, wakati mwanamume akimkumbatia mwanamke kwa kutambua na kukumbuka wale waliokufa wakiwa mikononi mwa polisi. Mambo haya nayaandika ardhini.
Maandishi ya Black Lives Matter yamepangwa kuandikwa kwenye vitongoji vyote vitano vya New York, wakati wafadhili pamoja na wanaharakati wakitoa ufadhili wa rangi pamoja na brashi zinazotumika kuchora kwenye barabara.
Important time as ever to continue to fight for liberation as a community, and I think celebrating the joy of artists.
Ni wakati mwafaka kwetu sisi kupigania ukombozi wa jamii. Ni wakati wa kusherehekea wasanii wetu.
Harlem is a place full of history
Harlem ni mapahali penye historia kubwa ya kisanii pamoja na wasanii wengi wanaoishi hapo.
and present artists.
Uchoraji wa maandishi kwenye barabara kadhaa hapa Marekani umechochewa na kifo cha George Floyd wakati akiwa mikononi mwa polisi mjini Minneapolis. Maandamano kutokana na kifo hicho yalishuhudiwa kote hapa Marekani pamoja na miji kadhaa mikubwa kote ulimwenguni. Sasa hapa kwenye kitongoji cha Harlem kumejitokeza maandamano ya aina yake yanayotumia rangi kuelezea hisia.
Took the four badge numbers of the officers and I put a red line through them.
Nilichukua nambari kwenye beji za maafisa wanne wa polisi waliohusika kwenye tukio hilo na kisha nikachora rangi nyekundu katikati yao.
And I also took the 846, and that was the time of one of the officers had his knee on his neck.
Meya wa New York Bill de Blasio amehimiza umuhimu wa mradi kama huo wa Harlem, akisema kuwa ni ushahidi tosha kwamba jiji hilo linaunga mkono vuguvugu la Black Lives Matter. Maandishi mengine kama hayo yamepangwa kuandikwa kwenye kitongoji cha Manhattan kwenye barabara iliyoko mbele ya jengo linalomilikiwa na Rais wa Marekani Donald Trump la Trump Towers.
Is going to put Black Lives Matter in front at Trump Tower and use taxpayer money to pay for it.
Wanakusudia kuweka maandishi ya Black Lives Matter mbele ya jengo la Trump wakati wakitumia pesa za walipa kodi kulipia gharama.
He is making a political pay for it. He is making a political statement, and he's even admitted it, geared entirely to antagonize the president.
De Blasio anakusudia hatua hiyo iwe kama tamko la kisiasa ambalo linalenga kupinga utawala wa Trump.
Sanaa ya kwenye barabara imegeuka kuwa maandamano ya kijamii na kisiasa. Barabara zimegeuka kuwa kama kitambaa chenye maandishi. Wasanii mjini New York wanajikakamua kuonyesha rangi mpya kwenye mji huo. Aida Isa, VOA, Washington.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, hadi wiki ijayo na kutakia kila laheri.